Wanaharakati watatu waliotekwa nyara mwaka uliopita na kisha kuachiliwa baada ya mateso wamesema wamekuwa wakifuatwa kila wanakoenda na watu wanaoshuku ni maafisa wa usalama. Bob Njagi, Jamil Longton na Aslam Longton wamesema kuwa jaribio la kuripoti visa hivyo kituoni cha polisi cha Kitengela vimeambulia patupu baada ya Aslam kudhulumiwa kituoni na askari walipokuwa wakiripoti kuwa wanaandamwa. Mwanahabari wetu David Muthoka anatufungulia taarifa za NTV Wikendi.
I want you to be a Bob.
Miezi michache baada ya kuachiliwa na watekaji, wanaharakati watatu kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanasema kuwa maisha yao yangali kwenye hatari kubwa.
Kataa kutekwa nyara, kataa!
Bob Njagi ambaye pamoja na Jamil na Aslam Longton waliteseka mikononi mwa watekaji kwa zaidi ya mwezi mzima, amesema kuwa amekuwa akifuatwa kila anakoenda na watu wanaowashuku kuwa ni maafisa wa usalama.
On January 5th, 2025 at 6 a.m., I noticed a black Subaru Outback with the registration number KDP 044J with tinted black windows, black tinted windows, trailing me during my morning run in Kitengela.
Bob Njagi amesema kuwa amekuwa akifuatwa hadi anapofanya kazi na kwamba sio yeye tu anayefuatwa.
The exact vehicle was also seen surveilling Jamil and Aslam Longton on multiple occasions. The car was stationed outside their home with its engine running and headlights on for extended periods.
Wanaharakati hao wanasema walipoenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kitengela, Aslam alidhulumiwa vibaya na askari mmoja wa kituo hicho. Wakati huo huo, Duncan Chalo ambaye ni kakake Justus Mutumwa ambaye mwili wake ulipatikana katika makafani ya Nairobi Funeral Home au City Mortuary katika siku ambayo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin walifika mahakamani kueleza wanachojua kuhusu utekaji nyara. Anasema kuwa hata naye alifuatwa na kutishwa kwa kulilia haki ya kakake alipokuwa hajulikani aliko.
The caller warned me that I would also be forcibly disappear. I soon realized I was being followed both on foot and vehicles, often at night.
Vilevile Monica Mwende ambaye ni dadaye Kalani Mwema aliyetoweka wakati mmoja na Mutumwa na kutopatikana hadi sasa, pia amesema alitishwa na mtu aliyedai ni polisi na aliyeahidi kuachilia kakake usiku wa tarehe 30 Januari, bora tu akae kimya.
He told me that my brother was in Lamu and would be released that night. However, he also warned me to keep this information to myself or risk my brother heading up in morgue.
Ikija nyuma yako kanyaga, kanyaga.
Zaidi ya miezi 6 tangu visa vya kwanza vya utekaji nyara viliporipotiwa nchini, serikali haijatatua hata kisa kimoja kati ya takriban visa 90 ambavyo vimeripotiwa kufikia sasa. Swali ambalo waathiriwa wengi wamesalia kuwa nalo akilini ni iwapo ipo nia kweli ya kutegua kitendawili cha utekaji nyara. David Muthoka, NTV, Nairobi.